No, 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 ma, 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 ma. Oh, no, no, oh, oh, mama. Haya mapenzi mwenzenu mimi naogopa yataja kuniua tu. Mimi mwenzenu alimpenda yeye nami nikampenda. Nikazani itakuwa shwari, kumbe imekuwa vidonda. Sasa mapenzi yamemkorea jini, yamemkorea, ameanza visa na wivu kibao kibao. Sasa naona wivu mpaka kwa mke wangu. Sasa ameanza visa natokea pako siku wa manane.
Mama, ni kitu gani ulichokifanya hichi sasa? Yaani umemhukumu mtu ambaye hana hatia yoyote ile. Mke wa Cheusi amekukosea nini mpaka umemfanyia kitu kama hicho?
Nilikwambia nini? Nilisema endapo utaendelea kumng'ang'ania huyo binadamu wako, nitalisambaratisha penzi lenu. Na huu ni mwanzo.
Hata kama mama, yule hana hatia yoyote, kitendo ulichomfanyia sio kizuri. Basi mrudishe mke wa Cheusi, maana kijana watu wanahangaika kumtafuta mke wake. Na mimi nitaachana na Cheusi.
Una uhakika na unachokiongea?
Ndiyo mama, nina uhakika.
Nitamrudisha, na endapo utakiuka, nitakuonyesha.
Basi mama, nitafanya hivyo na kuahidi. Mrudishe mke wa Cheusi na mimi nitaachana na Cheusi.
Kidawa, jini we kidawa, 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 kidawa. Kusema kweli mapenzi yake sitaki kuyaacha, na mke wangu mimi mwenzenu sitaki kumuacha. Sasa nitafanya nini mimi?
Wa Kapilima.
Nitaenda wapi mimi? Ameanza visa na wivu kibao.
Kapilima.
Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini, inasumbua mapenzi.
Chungulia toka nje babu. Hivi unanichukuliaje mdogo wangu? Hivi mdogo wangu, wewe unataka niongee nini ili unielewe? Eh? Tumeongea vizuri siku ile kwamba mzigo ufike muda mwafaka, eh? Lakini mpaka saizi mzigo hujafikisha na hujanipa lolote linaloendelea.
Unajua ni Cheusi. Nakupigia simu upatikani. Nimekufuata mpaka kwako, nimekukosa design fulani. Uje siku zile kipindi napeleka ule mzigo, kuna mazingira yalitokea pale kati zinzom zinzom, mzigo ukapotea mwanangu.
Kipindi napeleka mzigo mambo yalijitokeza nikapolwa. Wewe usitake kuniambia eti kwamba ulipolwa mzigo. Eh? Alafu na kingine unasema kwamba simu yangu haipatikani. Simu yangu mimi ni kama customer care, muda wote ipo hewani. Unaniambia kwamba mimi simu yangu haipatikani. Upo serious na unaloongea kweli? Eh?
Kwa hiyo mwanangu niamini. Mimi na tumefanya biashara mara ngapi? Eh? Tumefanya issue kubwa. Mbona niko narudisha? Kimzigo kidogo tu hiki mwanangu naita zinzom.
Mzigo kidogo.
Niamini ninachokwambia mwanangu.
Kapilima. Nahitaji mzigo au nahitaji pesa? Sijaja kuongea ongea sana. Sijui umeelewa vizuri.
Sasa unavyosema hivyo unakosea. Mimi nishakwambia mzigo umepotea. Sasa unavyoniambia hivyo mimi nifanyaje sasa?
Kapilima. Hivi unajua ule mzigo una thamani wa shilingi ngapi? Eh? Unajua ule mzigo una thamani ya shilingi ngapi? Kwa hiyo umeamua kuuza, umeenda dukani, umependeza. Hujawahi kuvaa silver. Si silver hiyo mkononi? Eh? Alafu unaniambia umepoteza mzigo kiurahisi.
Cheusi. Unavyosema hivyo unakosea mwanangu Cheusi. Alafu itakuwa ni choyo. Yaani nimekupa silver mwanangu ndio nimeuza mzigo. Hizi vitu vya kawaida tu hivi.
Nahitaji mzigo wangu. Na kama sio mzigo nahitaji pesa. Nakupa masaa 24 niwe nimeshapata hivyo vitu. Sijui umeelewa. Alafu hii biashara ni ya haramu. Haina haja ya kupelekana polisi. Sasa endapo haujanikabidhi vitu vyangu, nitakachokufanya.
Baridi.
Nishakwambia.
Wewe usinitishe bwana.
Nikirudi hapa sirudi na sura hii.
Ah, bwana usinitishe bwana.
Nimemaliza.
Baridi nimeipenda hiyo. Tamalizana kialamu alamu. Kwanza umenipa mzigo hamna maandishi, hamna kitu chochote. Nenda popote unapotaka kwenda. Wewe vipi unanibabaisha? Mambo ya kubabaishana shapitwa na wakati sasa hivi.
Usinichanganye ni sasa hivi.
Oh, yananitesa mi. Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia uhai wangu. Kuna muda
Mama, nashukuru umemrudisha mke wa Cheusi. Lakini kitendo cha mimi kuachana na Cheusi hakiwezekani kabisa.
Umeona? Niliyajua hayo. Nilikwambia nini endapo utakiuka masharti yangu?
Sawa mama. Ila mama, mimi nilikuwa nina wazo moja. Kwa sababu Cheusi ananipenda na siwezi kuachana naye. Nimchukue Cheusi tuje tuishi naye huku kwenye himaya ya majini.
Kwa hilo umenifurahisha. Yaani furaha yangu mimi ni kukuona wewe unamchukua Cheusi unamleta kwenye himaya yetu, lakini sio wewe kwenda kwenye himaya ya binadamu. Hapana, haiwezekani ufanye hivyo. Je, mmekubaliana na mwenye Cheusi?
Kuhusu hilo Cheusi hana shida. Kwa sababu ananipenda, atakubali.
Eti basi fanya hivyo.
Sawa mama.
ameanza visa na wivu kibao. Oh mama, jini jini, mwenzenu nimependwa na jini.
Kwa hiyo ndugu yangu, ndo kama nilivyokuambia. Yaani yule dogo mimi sikutegemea alichokifanya. Eh? Nimemkabidhi mzigo fresh yani. Lakini nashangaa mpaka sasa hivi wewe unavyonipa taarifa eti kwamba hujaupata mzigo. Nashindwa hata kumuelewa yani.
Kwa hiyo mi akili sina. Ningeona ningekusumbua. Tangu mwanzo nilikuona kwamba wewe ni mbabaishaji. Na jambo la kwanza kabisa kuona kama ni mbabaishaji. Biashara nimeongea mimi na wewe na nimekwambia sitaki kumuona mtu mwingine katika biashara yetu. Usimshirikishe mtu. Kwa nini wewe umuingize huyo dogo? Na alama zote unamtupia huyo dogo wakati mimi simjui na kujua wewe.
Sasa si mara nyingi nishazoea kwamba dogo ndo anakuletea mzigo nampa na anakuletea mzigo fresh, nikajua hawezi akazingua.
Kwa hiyo unahisi unachokiongea mimi nitakuelewa? Sina utu mbele ya pesa.
Naelewa. Lakini ndo tayari ishatokea, sasa tutafanyaje sasa? Mzigo wako.
Nimeshakuona wewe mbabaishaji na utakuja kunifelisha katika biashara zangu. Unifai. Kwa hili moja ulilofanya siwezi nikakuacha.
Yaani nashindwa hata nieleze vipi. Ndugu yangu, basi nipe muda basi.
Muda gani? Muda wote, subiri kwanza, muda wote nilikupa wewe haujakutosha mpaka mimi nimekutafuta wewe.
Nipe muda. Basi nivumilie, mimi nita fight fight fresh nita nini.
Siwezi kuvumilia wajinga kama wewe. Nimekupa muda gani?
Najua, lakini wewe endelea tu kuvumilia kidogo tu.
Asa kumbe najua unanifanyia makusudi. Sasa nasemaje? Kwa hili linalotokea,
Usifanye hivyo ndugu.
swali dua zako za mwisho.
Usinifanyie hivyo ndugu yangu. We kumbuka tumefanya mangapi. Leo kosa moja tu unataka uniue kisa yani kosa moja tu. Kwa hesabu hiyo.
Nasema hivi, swali sala zako za mwisho. Mimi siwezi nikakuelewa kwa sababu ile ni biashara. Umetoka nje ya makubaliano.
Tumefanya kazi ngapi mimi na wewe mpaka unataka kuniua saa hizi yani?
Unataka kufanya nini hapa? Eh? Unataka kufanya nini na kuuliza?
Na wewe ni nani?
Piga. Umezoea kupiga? Ah, piga sasa.
Sipendagi kwenye biashara zangu wanawake waingilie.
Piga kama unaweza.
Sasa utanifanya nini?
Usitake kumgusa huyu kijana hata siku moja. Umenielewa? Biashara zenyewe mnafanya biashara za haramu haramu, afu unataka kumtoa mwenzako uhai wake kwa ajili ya pesa ndogo kama hiyo? Eh? Kuanzia leo ukimuona Cheusi muone kama kituo cha polisi. Na ole wako uje kumgusa tena, utaiona sura yangu halisi.
Utagharimu maisha yako. Baada ya kumuua huyu nitakuua wewe.
Jaribu. Na huwezi.
Siwezi mimi.
Huwezi. Huwezi. Ole wako urudie tena. Utanijua kwamba mimi ni nani.
Kuna muda natamani hata tuachane, ila nahofia maisha yangu mimi, mami, mami, mimi.
Kizunguzungu,